Ni kwa kipindi kirefu sana Nandy amekuwa akidhaniwa kwamba ni mjamzito, lakini katika kipindi chote hiko kumbe Nandy alikuwa ana kitambi cha bia na nyama tu, lakini this time tunaona mwenyewe amekuja na kujiweka wazi na mimba yake, na leo bwana ameweza kufanya zake photoshoot mbugani, amepiga picha na wanyama, ametudhihirishia kwamba na yeye ni mom to be. Jana tuliweza kumweka katika listi ya wale wanawake watano, na jana tuliweza kumsahau Jokate Mwegelo, lakini katika wale wanawake watano Nandy na yeye yumo, mastaa watano ambao wanatarajiwa kujifungua ama kupata watoto wao katika siku za hivi karibuni. Nandy bwana ndio nafikiri anaweza kuwa wa kwanza maybe kujifungua kwa sababu tumbo lake ni kubwa sana. Nafikiri hii kitu pia alishawahi kuifanya Gigy Money, yeye ujauzito wake aliweza kuonesha ulipofikia miezi takriban 7 hivi, na naona ndio kitu ambacho Nandy pia amekifanya. Hakutaka kutangaza ujauzito wake mapema, pengine na yeye alikuwa anaogopa bwana, macho ya waja si mazuri wakati mwingine, kwa sababu unaweza ukajitangaza na watu wengi hasa wa Afrika wanaamini kwamba kutangaza tangaza mimba ovyo unaweza kuja kupata matatizo baadaye, kwa sababu kuna watu wengi wana macho ya husda, kuna watu wana macho ya mabaya, akikutazama tu unaweza usitoke salama leba. Lakini Nandy na Billnass tunaona wamevumilia, lakini uvumilivu umewashinda kutokana na furaha walionayo, pengine ni kwa sababu ni mtoto wao wa kwanza wakiwa kama ni wachumba official kabisa. Kwa hivyo wameona si vibaya kama wataeleka tu hadharani, kwa sababu watu washazungumza sana. Na hii pia ndio sababu ya Nandy kuweza kutolewa katika tamthilia ya Huba na kugeuzwa kuwa mbuzi ili aweze kujifungua kwanza, halafu aweze kurudi katika ile tamthilia. Sasa unaambiwa bwana, alipoona tu kitumbo sasa kinazidi kuchomoza, akaomba yeye mwenyewe tu aweze kutoka ili kuweza kukeep hiyo privacy, ili watu wasiweze kujua kwamba kwa nini Nandy ameamua kutoka katika, ametolewa kwenye ile tamthilia ya Huba. Kuna watu walidhani labda Nandy amezingua. Kuna watu kadhaa ambao tayari wameshatolewa kwenye tamthilia ya Huba, ambapo mmoja wapo akiwa ni Riyama Ali. Yeye huyu kifo chake ilikuwa ni kuwekwa kwenye chupa, hapo akapotea kwenye tamthilia, tukumuona tena. Lakini pia kuna nani mwingine tena jamani ametolewa kwenye Huba, amekufa kwenye Huba, ina maana hamtomuona tena. So this time Nandy amegeuzwa mbuzi, lakini swala la kugeuzwa mbuzi ni kitu ambayo inaweza kuendelea. So akitaka kurudi ina maana anaweza akatibiwa akarudi kuwa Nandy. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliweza kumfanya Nandy kuweza kutoka kwenye tamthilia ya Huba. Lakini kuna watu kibao ambao wameweza kuigiza na mimba zao mpaka wakafikia tu wakijifungua, na mmoja akiwa ni dada yake na Dulla Makabila anaitwa Amina Vikoba. Huyu yeye anaigiza Kombolela. Aliweza kuigiza mpaka hatua ya mwisho ya mimba yake na hakuna mtu aliyeweza kufahamu zaidi ya wale wale waigizaji wenzie, na hii ni kutokana na mavazi yake ya stara ambayo amekuwa akiyavaa muda wote. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kumtambua kama ana mimba. Lakini pia mara nyingi sini zake zilikuwa ni za kukaa, yani yeye muda wote ukimuona ni amekaa kitandani, amekaa nje. Kwa kuweza kumgundua na mimba na ule mwili wake ulivyo mnene si kitu rahisi, lakini imekuwa ni rahisi kuweza kumtambua Nandy kama ana mimba kutokana na mwili wake kuwa ni mwembamba. Ndio maana watu wengi tumeweza kumtambua mapema. So hivyo ndivyo ilivyo bwana. Na nani producer wa hiyo tamthilia ya Huba ameweza kuconfirm hilo kwamba Nandy atarudi. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema. Bye bye.